Pole kwa kupoteza mchezo.
Asante, tunashukuru Mungu tumemaliza salama.
Mbona mmeanza vizuri rafiki yangu, lakini sasa mambo leo yamekwenda ndivyo sivyo, au Azam waliwazidi wapi?
Hamna, ni mpira, Azam timu nzuri, wamefanya vizuri na sisi tumecheza, tumepambana kadri tunavyoweza. Mwisho wa siku Mungu ndo anapanga, kwa hiyo tumekubali, tumepoteza. Ndio hivyo, tunamshukuru Mungu.
Haya, hongera kwanza kwa kuwa mchezaji bora wa mwezi Disemba mwaka 2021 katika ligi kuu ya NBC.
Nashukuru sana, ni jambo jema. Sababu ukizingatia kila mtu alikuwa anahitaji kuwa mchezaji bora. Lakini naamini ni nafasi kutokana na ushirikiano uliopo baina ya wachezaji wenzangu. Ndio maana nimepata nafasi hiyo ya kuwa mchezaji bora. Ni jambo.
Ni tuzo umeipokeaje?
Tuzo lazima nipokee. Kwanza namshukuru Mungu sana kwa sababu ni ndoto ya kila mchezaji kupata tuzo ya mchezaji bora. Ukizingatia tuliokuwa tunashindania ni wengi na ni wachezaji wazuri wako wengi. Lakini naamini support niliyoipata kwa wachezaji wenzangu na Mungu anisaidia nimeweza kufanya vizuri. Ndio maana nimepata tuzo hii.
Mpaka mwezi Disemba ulikuwa na magoli 3, lakini mpaka sasa hivi kwenye ligi kuu ya NBC una magoli 5. Umejipangaje kuendelea kufunga zaidi?
Kikubwa ukiangalia kila tunaoshindana tuko wengi na ukiangalia nafasi ni ngumu kwa sababu kila mtu anahitaji kuwa mfungaji bora. Lakini kikubwa anachoangalia sasa mimi ni kusaidia timu yangu niweze kufanya vizuri. Kwa hiyo ninapofunga magoli mengi ndio timu yangu inakuwa na nafasi nzuri. Na mimi ndo malengo yangu kwa sasa.
Tukiangalia wafungaji bora katika ligi kuu ya NBC tunaona pale kwenye ambao mpaka sasa hivi mna magoli 5, tunaona kuna George Mpole, kuna Vitalis Mayaga, lakini kuna Fiston Mayele na Jeremia Juma. Wewe unazionaje hizi mbio za ufungaji?
Mbio ni kazi kwa sababu wachezaji wote ni wazuri, ndio maana wanaongoza pale na magoli 5. Kwa hiyo naamini ushindani mkubwa sana kwa sababu ukiangalia tofauti na msimu uliopita. Uliopita mpaka muda huu watu walikuwa na magoli mengi, lakini sasa hivi ligi imekuwa ngumu na ndio maana hata unaona magoli kupatikana inakuwa kazi. Kwa hiyo naamini ushindani mkubwa sana. Kwa hiyo nafasi ni finyu. Kwa hiyo atakayepambana na Mungu akisaidia ndo atakuwa ataongoza kwa magoli.
Katika hao mastriker labda ni nani ambaye unamkubali sana na pengine huwa unajifunza kitu kutoka kwake?
Wote ni wazuri, wachezaji wazuri. Lakini kikubwa unajua wachezaji wetu wa kigeni wana vitu vingi ambavyo kiukweli wana mchango mkubwa sana kwenye soka letu. Wanatujenga, sio wachezaji wazawa. Nataka tukubali, kuna wakati inabidi tukubali. Kwa hiyo naamini wachezaji wageni wanafanya vizuri sana pia. Wanatujenga, wanatufundisha na sisi zaidi ya kucheza kwa ajili ya kufika mbali.
Tukiangalia katika mastriker ambao sasa hivi mnafungana katika hayo magoli, wewe ni nani ambaye anakusumbua na pengine huwa unamwangalia sana kujifunza kutoka kwake?
Wote ni wazuri kwa sababu kila mmoja ana mchango kwenye timu yake. Kwa hiyo mimi naamini wote ambao wanaongoza ni wazuri na pia hata ambao wana magoli 4 na 3 ni mazuri. Kikubwa ni kila mtu kuangalia anasaidia vipi timu yake. Hasa mimi ninachoangalia ni kusaidia timu yangu iweze kuwa na nafasi nzuri. Kwa hiyo sipo kwa ajili ya kushindana na mtu yote, ila na kikubwa ni kufunga ili timu yangu iweze kufanya vizuri.
Nataka uzungumze sasa na wachezaji wenzako ambao pengine na wao wanatamani siku moja wawe wachezaji bora katika ligi.
Kikubwa ni kupambana, kujituma, lakini Mungu ndo mpanga wa kila kitu kwa sababu unaweza ukapambana ukajituma pia na bahati ipo. Kwa hiyo mimi naamini watu wengi wanapambana, lakini pia Mungu ndo anaamua nani awe mfungaji bora.
Sema na shabiki zenu wa Namungo.
Nawashukuru kwa sababu wanatupa support kubwa mpaka kufika hapa. Mimi naamini nataka kuwa mchezaji bora pia na wao wamechangia kwa nafasi, kila mtu ana nafasi yake. Technical bench, wachezaji wenzangu, washabiki na washabiki wangu wote, sio tu wa Namungo. Pia unajua unaweza kuwa na Namungo lakini ukawa na washabiki wako sehemu nyingine. Kikubwa ndio kutupa support na kutuombea tuweze kufanya vizuri.
Mimi nikushukuru sana.
Nashukuru sana boss.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha dibateni.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba, Au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho.
Wewe, wewe.
Oh, in! Wow.